Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi ismi illahi wa bihi badina walau abdina ghayrahu shaqin. Ya habadha rabba wa habba dina wa habadha Muhammadu hadina laulahuma kunna wala bakina. Thumma salatu wassalamu ala khairul anami sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa TV yetu hii ya Empower Revenue Media iliyopo Tabora, tuko katika kipindi cha Nidaul Mu'minun, kipindi ambacho kinaendeshwa na Sheikh Ibrahim Tamim Rumaliza, Sheikh wa mkoa wa Tabora, Istiqama Sunna wa Jamaa. Tumebahatika leo katika studio yetu hii tumetembelewa na shekhe mgeni wetu, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Istiqama Sunna wa Jamaa, Sheikh Maulidi Abdallah Mvugilije. Mashallah, leo tutapata faida kubwa sana. Na nikuombeni inshallah tufuatane nasi katika kipindi ambacho inshallah tutaendelea nacho. Jambo la kwanza tukukaribishe Sheikh Maulidi Abdallah Mvugilije, karibu sana katika studio hii safi, studio mwanana, studio ambayo inshallah inasikilizwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, takriban dunia nzima. Kwa hiyo inshallah karibu sana.
Inshallah nashukuru sana, nashukuru sana Sheikh Ibrahim Tamim, Sheikh wetu mwenyeji katika mji huu wa Tabora.
Naam. Naam. Naam.
Inshallah nimekuja.
Naam.
Shukrani sana.
Niwaambie tu watazamaji kwamba inshallah kwa shekhe huyu ni msomi katika miongoni mwa mashehe wasomi katika nchi ya Tanzania na hasa katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hali hiyo tutapata faida kubwa sana. Mheshimiwa Shekhe Maulidi, sijui mada gani leo unataka kutuelezea au watazamaji wetu watapata faida kubwa ambacho nataka kutuelezea ili tustafidi kwa jumla inshallah.
Mimi kwa kweli nimekusudia nitoe faida ya umma, kwa sababu umma huu wetu wa Kiislamu kuna haja kubwa sana ya kujitambua ndani ya Uislamu wao, kwa sababu Uislamu ni dini ya haki, dini ya ukweli, dini yenye mapenzi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ni vizuri nizungumzie mada ya kuhusu Uislamu umeambatana na zoezi zima la watu kupendana.
Mashallah, naona mada hii itakuwa tamu kwa sababu inakwenda kutengeneza kujenga umma wa Waislamu duniani, jinsi gani waishi wapendane.
Nadhani itakuwa nzuri sana.
Basi mashallah, nikukaribishe Sheikh, karibu uingie moja kwa moja kwenye mada ili tustafidi. Bwana inshallah, falyatafadhal mashkur ya Sheikh. Tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatullahi wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi manna alayna bi ni'matil islami wa ja'alahu dina yu'badu bil haqqi fil ardi wa samaa. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin.
Min al-khasirin.
Allahumma salli wa sallim ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, rasulun alladhi balagha risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqa jihadi hata atahu Allahu al-yaqin wa ba'd. Ndugu zangu, kama mlivyo taarifiwa na mwenyeji wangu Sheikh Ibrahim Tamim, Sheikh wa mkoa wa Tabora, mimi nimetembelea mji huu wa Tabora alhamdulillah, na amenitunuku kwa kuniingiza katika kipindi hichi ambacho ni sehemu ya kuweza jamii kupata faida mbalimbali kwa kuingia kwa wageni katika studio hii. Na mashallah studio imependeza. Na kitu kikubwa inshallah tuombe Mwenyezi Mungu studio hii aweze kuishika kwa sababu ni sehemu ya kuelimisha jamii.
Inshallah.
Ndugu zangu wote kwa ujumla mnaonisikiliza katika kipindi hichi, mimi nimekusudia nizungumzie Uislamu na Uislamu na tuhitaji nini. Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya ukweli, na hakuna dini nyingine inayoabudiwa ukweli wa kuabudiwa kwa Allah isipokuwa ni dini ya Uislamu. Na yule ambaye atakayetafuta dini nyingine tofauti ya Uislamu, basi siku ya kiyama atakuwa katika miongoni mwa watu wenye hasara. Sasa Uislamu huu ambao Sisi alhamdulillah tumepata neema hiyo ya kuingia katika Uislamu. Tutambue Uislamu na tuhitaji tufanye nini katika Uislamu wetu. Unakuta umma katika umma hii, hasa katika wakati huu tulionao, watu hawana mapenzi ya kupendana. Na tutakapokuwa tumeondoa kitengo cha kupendana, basi sisi hatutokuwa na amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu afala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum faqalu ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam
Allahumma alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
bala ya rasulullah faqal afshu salam bainakum tadkhuluna aljannata bisalam. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo mwelekezaji sisi katika umma alitoa tamko akisema kwamba hamuwezi mkaingia peponi mpaka muwe na imani, na hamuwezi mkawa na imani mpaka muwe na tabia za kupendana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba nikujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtakuwa ni sehemu ya kupendana. Wakasema maswahaba ya kwamba ya Rasulullah, tuelezee ni kitu gani hicho ambacho tukifanya tutakuwa ni wenye kupendana. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afshu salam bainakum, tuwe na tabia za kutoleana salamu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinavyoonyesha ni sehemu ya kupendana katika umma, watu wajijengee tabia ya kupeana salamu. Lakini unaweza kuona umma umeharibika, watu hawana mapenzi ya kutoleana salamu, ima kwa tofauti zao walizonazo katika maisha, ima huyu hampendi huyu kwa sababu saa zingine sio kabila yake au sio taasisi ya mwenzie, au saa zingine huyu, yani kwa mambo mbalimbali ambayo yanaingia katika system ya kuonyesha kwamba mimi siwezi nikamsalimia huyu kwa sababu nina tofauti naye kwa namna fulani. Lakini tuelewe ya kwamba yote haya ni katika vitu ambavyo vinavyosababisha sisi tusiweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa hadithi hii, wasikilizaji, ni kuombeni sana tuwe na tabia ya kupendana, kukirimiana, kusaidiana, kwa sababu ni sehemu ya Uislamu. Taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Tuwe na tabia za kusaidiana katika mambo mazuri, katika mambo mema, na tusisaidiane katika mambo ya uadui, mambo ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah, nadhani kwa mada hii fupi ninaweza nikasema kwamba nisimame kwa nukta chache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda shekhe, sasa nikuulize, je, hasa concept ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuileta hadithi hii ilikuwa kwamba anatarajia umma wake uwe umma aina gani?
Sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kwa kupitia katika hadithi kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhurisha mada hii ya kuhitaji ili umma upate amani na umma upate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kujikita moja kwa moja katika utekelezaji wa hadithi hii ambayo inakusanya sisi kama umma tuwe na tabia ya kupendana.
Naam.
Naam.
Je, Mwenyezi Mungu anazungumzia nini katika swala kama hili la kupendana labda au umoja au mshikamano? Mwenyezi Mungu anazungumzia nini hapa?
Tukienda kwa upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, kwamba shikamaneni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala msikhtilafiane mkatofautiana.
Jalla jalalu. Naam. Jamia wala tafarraqu. Hiyo
Kwa hiyo Uislamu, Sheikh Tamim, unahitaji kuwa pamoja, kushirikiana, kupendana, kusaidiana. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo vinatupelekea sisi kuwa ni katika miongoni mwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
jalla jalalu.
Naam.
Je, kama watu hawatakaa katika itisamu kama walivyosema Mwenyezi Mungu, hasara gani labda Mtume kaizungumza au Mwenyezi Mungu kazungumza kwamba watu watakuwa na hasara labda wasipoishi katika misingi hii ya itisamu kama hivyo, hasara gani ambayo inapatikana ziada?
Ni kweli chochote kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiwekea mipaka, basi ile mipaka inatakiwa ichungwe sana.
Naam.
Akiwa na maana ya kwamba Waman tahadda hududallah faqad dhalama nafsa, mtu ambaye anayevuka mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka tayari ameshaidhulumu nafsi yake. Kwa hiyo tutakapokuwa sisi si wenye kupendana, wenye kushirikiana, wenye kusaidiana, tayari na maana tumezidhulumu nafsi zetu, kwa maana tutakuwa ni wenye hasara mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama umma unakuwa umeishi katika hali ya kutengana tengana, kuna hasara kubwa ambayo ipo ndani yake.
Ni hasara kubwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na janga hilo, kwa sababu usalama wetu unatakiwa utupelekee sisi kuwa ni watu wenye kupendana, kusaidiana, kushirikiana.
Naam.
Kwa hiyo ni janga sana lililopo katika umma ambalo linapelekea watu kujikuta tayari hawana mapenzi ya kupendana, na wote ni Waislamu, na kinachotukusanya sisi wote ni kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa sababu ya husuda na nini zinazojiri katika umma, basi mtu anamchukia huyu, mtu ampendi huyu kwa sababu za kiubinadamu tu.
Naam.
Lakini sisi wote ni umma, na sisi wote dini moja, wote tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu mmoja, kitabu kimoja. Lakini ikhtilafu hizi ambazo zinazojiri katika muamala unaofanya sisi tayari moja kwa moja tusiwe ni watu wenye kupendana na tusiwe ni watu wenye kujuana, watu wenye kusaidiana. Hii ni janga kubwa sana, tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na hili janga.
Naam. Kweli tunapata faida. Mimi nimeona katika hili, naona Shekhe, hebu tufafanulie vizuri katika hii kwanza Uislamu wenyewe. Huu Uislamu wenyewe nini mpaka Mwenyezi Mungu akaja akauzungumza Uislamu? Uislamu nini Uislamu? Na kwa nini Mwenyezi Mungu aweke tashdidi katika Uislamu?
Naam. Al-Islam huwa al-istislamu lillahi ta'ala bi ta'ati llahi wa tibai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa umejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu uchukue utayari wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale maelekezo aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an ya kwamba alipokuwa anatuomba sisi umma tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba hakika imekuwa kwenu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo bora.
Naam. Naam. Walakum fi rasul Rasulullah uswatun hasana. Aywa. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa ina maana sisi ili tupate uhalisia wa kupata amani mbele ya Mwenyezi Mungu lazima tumtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyoyaelekeza katika Uislamu, na sisi tu ni wenye kupita hapo hapo.
Naam.
Kwa hiyo tunawajibika tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Naam.
Ukweli tunapata faida kubwa sana shekhe katika mada hii ya kupendana, kuwa wamoja na kushirikiana. Na tumeona jinsi umezungumzia kwamba Uislamu kwamba ni mtu aliyojisalimisha na akasalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Lakini inakuwaje sasa leo umma, kwa sababu tunaona nakuja kukuta kwamba ndani ya umma kule kuna baadhi, hasa sisi mashehe tuna tabia za tabajuk wa tafakhur mbele ya wengine.
Ndio.
Yani unaona shekhe ana tabajuk, yani ana tafakhur kweli kweli.
Sasa hii. Kweli sahihi.
Sasa inakuwaje paka inakuwa mtu labda kasoma shekhe ana ilmu alafu afikie akawavalia makoti makubwa wenzie akawadogesha na kujifaharisha katika hili, inakuwaje shekhe? Hebu tusaidie ili umma ufaidike katika hili.
Mimi naweza nikasema kwa hoja kama hiyo, kwanza ni mapungufu katika uchamungu.
Naam. Naam.
Ni mapungufu katika uchamungu, kwa sababu mchamungu hatakiwi ajionyeshe yeye ni nani katika umma.
Naam.
Sifa ya mchamungu anatakiwa mnyenyekevu.
Naam.
Man tawaddaa lillahi rafahu Allah.
Rafaullah.
Mtu anapokuwa mtu unajifanya wewe ni mpole mnyenyekevu kwenye umma, Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kunyanyua.
Naam. Kunyanyua.
Lakini katika baadhi ya viongozi, hasa sisi kama mashehe, kwa kweli ni tatizo kubwa.
Ndio.
Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kama kutakuwa na haja ya mashehe, viongozi wa dini kuingia motoni ni kwa sababu ya husda.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo husda imekita sana katika umma upande wa mashehe.
Naam.
Kwa Kwa hiyo Mtume sallallahu anasema kwamba la tahasadu wala taghadabu wala tadabbaru, kwamba msiwe na tabia za kufanyiana husda, msiwe na tabia za kuzungukana nyuma kwa nyuma, msiwe na tabia za kuchukiana chukiana. Naona bana. Kwa hiyo Uislamu kwa kweli kupitia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza ukajikuta kwamba tuko mbali kabisa, tumeutupa Uislamu kwa sababu ya tamaa za dunia. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tujali mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyotuwekea Mwenyezi Mungu ili tupate amani na usalama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Kwa hali hiyo ndio ile aya aliyosema Mwenyezi Mungu. Mungu kataka sana hasa wanazuoni kama nyinyi mashekhe wakubwa. Amehitaji sana kwamba kuwaona wamo peponi kwa wingi, na amewabashiria kama wanamhofu Mungu, inama kama yakhsha man yakhsha Allah au alulama, sawa, kwamba wanamhofu Mungu sana ni wale wacha Mungu.
Inama huwa ulama. Ndio sawa.
Kwa hiyo nini, hebu tujue ni dunia au ni kitu gani ambacho kinachopelekea paka labda mwanazuoni mkubwa anaweza kuwafanyia kiburi wenzie, labda akawafanyia jeuri, anakuwasemea maneno yasiyokuwa mazuri na kujifaharisha. Hebu inakuwaje hapa Sheikh?
Majibu yake hayo ni kwanza dunia.
Naam.
Dunia innamal hayatu dunya laibun, hakika uhai wa dunia huu ni kitu ambacho yani ni mchezo, ni upuuzi tu.
Laibu aywa. Kama mchezo mchezo, mzaha mzaha.
Sasa unajikuta mwanadamu katika dunia hii basi anajimilikisha na anajisahau kwamba yeye ni mtu wa kwenda akhera.
Naam.
Na unajikuta mwanadamu hakumbuki kwamba dunia hii inna dunia mazra'atu lil akhirah.
Mazra al-akhira aywa.
Anajisahau mwanadamu kwamba dunia hii tunayoishi ni sehemu ya kulima mazao ambayo unayaandaa we mwenyewe kwa ajili ya kuvuna siku ya akhera.
Naam.
Lakini unajikuta watu wanajisahau. Wanajisahau kwa sababu ya nini? Dunia inakuwa imewafunika.
Naam.
Na hata kutizama katika surati Dhuha, Mwenyezi Mungu alipozungumza kwamba wal akhiratun khairu laka minal ula, kwamba akhera ina ubora sana kulikoni dunia.
Naam. Min al-ula aywa. Naam.
Lakini unajikuta watu wanataka wajimilikishe katika hii dunia, wanasahau yaliyo mazuri katika akhera.
Naam.
Hii yote ni kwa sababu ya nini? Dunia inakuwa tayari imeshawafunika.
Naam.
Alhakumu takathuru hata zurtumul maqabir.
Hatta zurtum al-qabr aywa.
Unajikuta watu wanajishughulisha sana na masala ya dunia. Mwenyezi Mungu akimjalia, akimpa neema moja, haridhiki na hiyo neema moja, anasema ningekuwa na neema mbili. Mwenyezi Mungu anamjalia neema mbili, lakini haridhiki na neema mbili, anaendelea kwa anahitaji neema ya tatu. Hata zurtumul maqabira, mpaka inafikia watu wanaingia makaburini, bado mtu hujaridhika katika ile neema Mwenyezi Mungu aliyokujalia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba dunia imetufunika, wala natadabbar, hatupati mazingatio ila ulil albab, isipokuwa wale wenye akili pevu ndio wanaelewa kwamba dunia hii ni ya kupita, na anajitahidi afanye mazingira mazuri ili apate salama na amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hatupati mazingatio. Sasa mashallah, kwa kumalizia sasa ni hebu niambie kwamba tumezungumzia kwamba Waislamu wapendane, sawa. Je, hakuna haki ya asiyokuwa Muislamu kupewa haki na Muislamu? Hazipo haki, na kama zipo haki vipi zikoje hizo? Naam.
Ni kweli swali zuri hilo. Nimezungumzia mada ya Waislamu wapendane.
Naam.
Waislamu wapendane kwa sababu kuingia katika pepo sisi umati Muhammad sallama kunapitia katika kule kupendana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini suala la kupendana ni jambo ambalo ni mujtama, yani ni jambo ambalo limepanuka sana.
Naam.
Sifa ya Muislamu mcha Mungu anatakiwa mpende hata sio kuwa Muislamu.
Naam.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye katika maisha yake ni mpole, mkarimu,
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
mwenye huruma, mpaka wakamgeuza watu wa Maka wakamwita kwamba ni Sadiqul Amin, kwa sababu yeye maisha yake Mtume sallallahu alaihi alikuwa ni mkarimu kwa jamii nzima.
Sadiqul Amin. Mkarimu.
Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu, washirikina wakampenda Mtume sallallahu alaihi kwa tabia njema aliyokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hiyo sehemu ya kupendana, kusaidiana ndo sira yetu sisi Waislamu.
Tuionyeshe hata kwa jamii zingine wasiokuwa Waislamu, ili waweze kuupenda Uislamu kupitia tabia zetu njema ndani ya Uislamu wetu.
Naam. Basi shukrani sana. Hebu tupe wito kwa kama sekunde 40 hivi, wito wako sasa katika umma.
Wito wangu katika umma kwa wote ambao mnatusikiliza katika studio hii, nipende kwamba tubadilike, tubadilike. Dunia hii si chochote isipokuwa akhera ndo penye mafanikio yetu. Watu tunapokuwa tumefikisha mada kama hizi, basi ni kuombeni umma muweze kuzifanyia kazi ili tuweze kupata amani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Mashallah, asante sana.
Naam, shukran.
Mashallah, leo tumepata faida, tumetembelewa na shekhe wa mkoa wa Shinyanga, Istiqama Sunna Jamaa Iswat, Sheikh Maulidi Abdallah Mvugilije. Mashallah, tumefaidi shekhe.
Inshallah.
Naam, labda ukusikia ujitaje mwenyewe, labda mimi nakosea kosea, alafu unaitwa nani shekhe?
Jina langu ni hilo hilo analoliainisha Sheikh wa mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim Tamim.
Naam. Naam.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Maulid Abdallah Mvugirije, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga kupitia jumuiya yetu pendwa Istiqama Sunni wal Jamaa Tanzania ISWAT.
Naam. Naam.
Lakini nyumbani ni Kigoma. Kwa wale wenyeji wa Kigoma inshallah, makulio yetu ni nimetoka katika kijiji kimoja kinaitwa Mwakizega, mwambao wa ziwa Tanganyika. Kwa hiyo inshallah kule ndio nyumbani kwangu, kule nyumbani kwetu alhamdulillah.
Mashallah. Mashallah.
Na nishukuru kwa elimu hii ambayo imenipelekea mimi kuwa Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, ni kupitia katika fadhilatu Sheikh aliyenifundisha Sheikh Hamisi Zaidi Nzwiba almarhum, na inshallah Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa amani kwa kuweza kuwekeza elimu ya Qur'ani kwa kutufundisha sisi ambaye tumekuwa ni wenye kuwa ni masheikh katika mikoa mbalimbali.
Mashallah. Kwanza tukushukuru sana shekhe na tukaribishe tena, karibu sana Tabora na karibu sana studio hii mashallah Empower Revenue Media ambayo mashallah tuko nayo hapa Tabora, na mwendesha kipindi hiki cha Nidaul Mu'minun ni mimi Sheikh Ibrahim Tamimu Rumaliza.
Inshallah. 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 Inshallah.
Mashallah, karibuni sana, karibuni sana na Tabora kumewaka, na niwaalike tu watu inshallah wapendane kama alivyosema shekhe.
Inshallah.
Kama hivi leo mapenzi yamenifanya nimlete shekhe. Mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.